The airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, Radio number
Mambo vipi Kristoff?
Niaje tu kwa mambo.
Niko poa kabisa. Kwa weekend kamekuaje?
Niko fiti.
Yapo kwa maeneo gani sasa hivi tunavyoongea?
Ah, saizi naelekea studio.
Alright, unapumua hewa safi kabisa, kila kitu kiko vizuri, amani kwenye akili yako, yani unajisikia kwamba uko na amani ama uko katika hali ya pressure na stress?
Ah, niko tu sawa. Pressure iko kila mahali.
Aha, pressure kila mahali. Ya kwako inatokana na nini mara nyingi? Pressure zako mara nyingi inatokana na nini? Kitu gani kustress sana?
Stress.
Stress gani wewe inakutatiza?
Pressure ndio imeni stress kwa maisha yangu ever. Hakuna kitu kingine ni stress.
Bwana, pesa si unazisaka mshikaji wangu? Najua unatengeza hela kupitia mziki. Je, ushai kuinvest kwa kitu kingine mbali na mziki?
Like sound, DJ equipment hizo, yeah.
Oh, uko na hivyo vifaa.
Yes.
Kwa hivyo hata nikiwa na show naweza kukupigia ukanipatia vifaa vya kazi.
Yes.
Kampuni yako ya hizo shughuli inaitwaje?
Bado sijaingia hivyo direct. Naifanya tu private kwanza, yeah.
Aha. Sasa issue ambayo nimekuamkia nayo leo hii ni post ambayo imewekwa katika Mpashogram, ambapo naamini kwamba imekufikia, ambapo Vyonne Darcq anaonekana kana kwamba alikuwa na kurekodi alipokuona unatoka sehemu na Kush Tracey mkiwa mmeshikana mikono. Kush Tracey juzi kati katangaza ameokoka. Alafu ndio vile kama mlikuwa mmeshikana mikono na Yvonne akatokea akawa hayuko na furaha kwa sababu ya kile alichokishuhudia, kama amewafumania. Hebu tueleze kuhusiana na hii sakata.
Hakuna kitu hapo. Kush Tracey ni rafiki yangu. Unajua ni urafiki tu. Shikana mkono sidhani ni vibaya.
Ya, sio mbaya, lakini mlikuwa mnatoka wapi?
Tuko tunatoka club, tunaenda na mdrop mimi niende zangu.
Ah, kwa hivyo siku hizi anaenda club, amerudi kuingia club.
Eti club ya kuenda club ile as in a restaurant.
Ah, mlikuwa mmetoka sehemu.
Yes.
So Yvonne alikushambulia na maneno sana akisema kwamba you are cheating on her.
Hapana.
The last time uliongea hapa mlikuwa mnaongea yani kama mbona mnayeyusha kwamba hamna kitu kati yenu.
Hey, tu hamna kitu tu. Tuona unataka niseme vitu hewani zenye sifai kusema.
Ongea tu, ongea, kuwa huru kuongea.
Kuna issue tu ba. Tu video iko hapo nje inaonekana nimeshikwa sasa mimi hakuna tunaweza explain. Watu waone tu hiyo video watai understand. Mimi sijui naweza sema nini juu ya hiyo.
Aha, kwa hivyo
Eh?
wewe na Kush Tracey hamna chochote.
Eh?
Ni mshikaji.
Me I cannot comment on anything.
Haya, sasa ngoja nikuulize swali. Baada ya hiyo video kukatika kuna kitu kiliendelea? Uliingia kwenye gari ukaenda na Kush Tracey ama ulimtuliza nyote mkaondoka?
Mimi baada ya hapo mimi niliondoka tu.
Uliondoka na Kush?
Nilienda zangu mimi.
Ukawacha wawili wakivutana vutana ma nywele au?
Hapana.
Nini kilitokea baadaye?
Sijajua kama nilifanyika. Nani kitu ilifanyika?
Nini kilitokea?
Sijui kenye ilitokea, si mimi nilienda zangu. Tuva, mimi sikuwa hapo tena, nilienda.
Mbona Yvonne alikuwa anasema kwamba umemcheat?
Labda mumuulize yeye anaweza jua.
Nitampigia simu nimuulize. Lakini naomba kujua kitu kimoja. Wewe na Kush Tracey ni kwamba mna kakitu kanaendelea, ni washikaji ama kuna ngoma ambayo inakuja?
Tuva, sisi sijui man niseme nini. Whatever happened over the weekend sielewi.
Aha, kwa hivyo baada ya hapo,
It's very confusing, yes.
oh, it is confusing. So something like something weird happened.
Not weird. Now, whatever happened is all on video. There's nothing else that happened.
Hakukuwa na catfight, hakukuwa na maneno kutupiana.
Mi niliingia kwa gari nikaenda zangu. Sasa hata sikuuliza na sijajua nini imefanyika mpaka sasa hivi.
Ni kana kwamba uliondoka na Kush Tracey.
Hey, Tuva, si nimesema mimi niliondoka zangu mimi mwenyewe, sikusema sisi.
Aha. Je, umefuatilia labda mmeongea baadaye na Yvonne labda kutaka kujua muendelezo?
Hatujaongea.
Haya, wacha nitamtafuta Yvonne tusikie anasemaje. Shukrani sana kwa kuongea nasi katika Mseto, lakini chukua hii nafasi kuongea na mashabiki wako. Waambie nini?
Wasalimie sana. Waambie let's support Kristoff. Muziki zinakuja soon.
Asante sana. Alright.